فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, mume alikuwa si Muislamu na alioa mke katika mila isiyokuwa ya Kiislamu, kisha akasilimu mume huyo, na sasa ameoa mke wa pili ambaye ni Muislamu, lakini na yule mke wa mwanzo ambaye si Muislamu bado anaye. Nini hukumu ya hili? Aljawab: azawaju la yasihu illa min muslimatin, ay muslimun bimuslimatin, mu'minun bimu'minatin. Hadha huwa alqawlu almufta bihi fi alqurani wa kadhalika fi sunnati. Jawabu ni kwamba mume, yani mwanamme wa Kiislamu, basi anatakiwa yeye aoe mwanamke wa Kiislamu, na vile vile kinyume chake mwanamke wa Kiislamu anatakiwa aolewe na mwanamme wa Kiislamu. Na hiyo ndio fatwa iliyotolewa katika Qur'ani na Sunna, na maulama wameelezea swala hilo kwa uchambuzi wa kina. Qala subhanahu wa ta'ala, wala tankihu almushrikati hatta yu'min. Amesema Allah mtukufu ya kwamba na wala musiwaoe wanawake wa kishirikina mpaka waingie katika imani, mpaka wawe waumini. Na kuhusu wanaume vile vile, wala tunkihu almushrikina hatta yu'minu, wala musiwaoze wanaume waliokuwa ni washirikina mpaka waamini. Kwa hivyo yule mume baada ya kuwa amesilimu akamuoa binti wa Kiislamu, taban ndoa yake ni sahihi kwa sababu yeye ni Muislamu na binti ni Muislamu na ameoana katika utaratibu ule wa Kiislamu, kwa hivyo ndoa ni sahihi. Ama yule mke wake wa mwanzo aliyemuoa katika mila ambayo si ya Kiislamu, pale pana njia mbili. Njia ya mwanzo kuhusu ile ndoa yenyewe, ikiwa alimuoa ndoa ya misingi ile ile ya Kiislamu, kwa maana alimposa kwa wali, akatoa mahari, akamilikishwa, wakashuhudia mashahidi wawili, basi ikiwa mwanamke huyo atakubali kusilimu naye, ndoa yao itafaa kuendelea kuwa ni ndoa sahihi bila haja ya kurudia tena upya ndoa yao, ikiwa mke huyo atasilimu. Hiyo ni njia ya mwanzo. Na ama njia nyingine, ikiwa mume ndio tayari amekwisha silimu lakini mke hajasilimu, basi ampe muda wa kumpa nasaha vile vile, kumwelekeza, kumraghibisha katika Uislamu mpaka asilimu. Akisilimu aendelee naye kuishi naye, lakini ikiwa hakusilimu basi tamlazimu yeye kutengana naye, kwa sababu haisihi ndoa baina ya mila mbili tofauti. Hiyo ndio kauli sahihi. Na ama ingelikuwa ni katika watu wa kitabu ambao Qur'ani imewazungumzia, min ahli alkitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir, mpaka mwisho aya, kwamba watu hawako sawa, laisu sawaan. Katika watu wa kitabu wako miongoni mwao kundi linasimamia haki ipaswavyo, wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu nyakati za usiku na hali ya kuwa wanasujudu, wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, wanaamrisha mema na kukataza mabaya, wayusari'una fil khairati, na wanakimbilia mapema kufanya mambo ya kheri na kushindana katika hilo. Kwa hivyo hao ni katika watu waliokuwa wema ikiwa wapo, lakini hao kwa asilimia kubwa hawapo tena. Kwa hivyo hakuna isipokuwa aoe Muislamu. Kwa jumla kwamba ndoa yake hii ya huyu wa pili ni ndoa sahihi, inaendelea kama kawaida. Ama yule kule, moja kati ya njia mbili, ima asilimu ndoa iendelee, na ima akikataa kusilimu basi ndoa italazimu kuvunjwa baina yake yeye na yule, kwa kuwa haisihi ndoa baina ya watu wa mila mbili. Wallahu ta'ala alam.